Pia matusi yakapita. Na sio kwamba wanafanya vile kwa sababu pengine hata wanampenda sana yule binti, kwamba wanaona wivu na vile ambavyo kwamba binti mwenzake amefanya amefuatwa nyumbani.
Ndio kweli.
Yeye wake wa kwanza alizalishwa hapo, wa pili alizalishwa hapo, wa tatu. Sasa naona ile kwa nini? Lakini hapa nashukuru Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi.
Fanyia wepesi.
Basi nilikuwa na simu nyingine bwana.
Nanyi pia Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mambo yenu.
Amen.
Inshallah, hii ni kufuli.
Ya Solex ile tumenunua hapo
Sawa. Solex ile original.
Hiyo ni kufuli tunaifunga.
nje.
Tujue kwamba tunakaza mwana hapa.
Na kama sio Solex ya kawaida labda inalegea.
Ile inshallah tunaomba kwamba
Yaani kuna watu wengine wana funguo zao za haraka haraka.
Kuna viro, kuna viro.
ndio. Inshallah Mwenyezi Mungu abariki.
Papa.
Naona tumemaliza kwa usalama.
Presha hizo. Presha hizo.
Tumepata sawa.
Ndio.
Like za siku mwanga.
Salim, simu iko wapi?
Sasa siku moja tapiga saa kitu.
Salim, chukua wewe.
Chukua hizo namba shaka.
Ndio nachukua.
Iko 0722 42 46 80. Mimi naitwa Anko Abila huyu ya mzee.
Kwa hivyo wasema
Mimi hapo 22.
Kwa hiyo mimi namba yangu ya Tanzania namba Ismail, leta ile namba ya TZ wapatie hao.
Tanzania ya WhatsApp. Oh, yake WhatsApp.
WhatsApp ya Tanzania. Halafu wape na ya Kenya zote mbili wapatie.
Yangu inaisha na 50.
Ndio hiyo.
+255. Nani anaandika? Kamil, eh?
andika ya
Hii ni ya mzee sasa.
+2.
Tanzania na WhatsApp
Inapatikana WhatsApp.
+255.
765 357 959.
Saa ngapi? Mpaka saa 7 kuwepo.
Kuna nini kwani
Kuna nikaa pale msikitini. Saa 7 na
Kamil, turudi na town ama tuenda na huku?
Naam.
zingatia
Turudi na town kuna choko bana.
Tutarudi na town.
saa 7 kuna ndoa pale msikitini.
Turudi na town kana mwembe kwenda nyumbani.
Namba ya Kenya ile ya Kenya ile.
Ya mzee sio nishachukua.
Ya WhatsApp umechukua ya Tanzania. Andika na nyingine ya Kenya. 722
722.
Ana kazi ana namba.
66 88 50. Hiyo kwa hiyo haina WhatsApp. Hiyo andika Ahmed Omar. Alafu na hiyo pia andika Ahmed Omar TZ. Kuna TZ na Kenya.
Unajua
WhatsApp ni TZ.
Msikiti kama si wewe pale kwa msikiti.
Wapi?
Msikiti pale kama si simama pale kwa kukuta. Mungu mjaze khair.
Naam.
Baada pale acha. Ami bwana afanya kubwa sana huyu bwana afanya kazi kubwa sana.
Naam. Ana? Aongeza
Huo msikiti ule anakuambia Muzdalifa, msikiti huo usikie hivi hivi.
Nataka watoto wenyewe
Kwa nini msikiti wenu?
Wewe msikiti unasikia bwana, kuna msikiti umepoa.
Yaani kwa kienda baba yako huyo nani?
Msikiti mwanzo ulipokuwa ukuona.
Nakuona.
Mwache bwana atulie.
Ile mivutano vutano.
Pana matatizo pale, sio machezo.
Chai.
Zumbi alikwenda kama kurushwa Zumbi.
Kaya, chukua simu, mbona unasumbua?
Zumbi alikwenda kama kurushwa.
Mwambie Ismail akupatie simu bwana.
Akaja bwana Kidevu.
Juisi bwana, chai bwana.
Ni juisi, sio chai.
Mzee Zani.
Mzee
Iko chai pia.
Juisi sio chai.
Akija pale sana, lakini huyu bwana mwenyewe atakasimama yeye.
Mzee pia amefariki.
Eh?
Mzee.